Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa majina naitwa Mtumishi Yusto Ndonde, nimeokoka na mpenda Yesu na niko mahali hapa kukushirikisha juu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini kukushirikisha juu ya Roho Mtakatifu? Labda kwa utangulizi. Kwanza kabisa, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, nafsi ya utatu katika Utatu Mtakatifu wa Mungu ambayo inahusika na ulezi wa kanisa la siku za mwisho. Wakati Kristo Yesu anaondoka, alituacha katika mikono ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema akatuambia hatotuacha sisi yatima, bali atatuletea msaidizi. Maana yake huyu msaidizi atatulea, atalilea kanisa la siku za mwisho katika mikono yake. Na katika ulezi huu lazima ufahamu kuhusu mlezi wako, na lazima mlezi wako afahamu kuhusu wewe. Lakini pia katika ulezi huu kuna mawasiliano. Kwa hiyo labda kanisa halikumwelewa sana Roho Mtakatifu siku za awali, lakini kumekuwa na shauku kubwa ya watu wengi hususan vijana kuelewa Roho Mtakatifu ni nani na anafanya nini na anahusika vipi katika maisha ya Mkristo na ukuaji wake. Shalom. Leo nitakushirikisha baadhi ya tofauti kati ya Roho Mtakatifu ndani yako na Roho Mtakatifu juu yako. Mtu anapotoka kuokoka, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yake. Maana yake Holy Spirit within is for salvation, but Holy Spirit without is for service. Maana yake ni hii: unapokuwa na Roho Mtakatifu kwa ndani, si kwa ajili ya wewe kwenda kutenda kazi fulani. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ni kwa ajili ya kukutengeneza wewe kwa sababu za wokovu. Lakini kitu cha pili kuhusu Roho Mtakatifu ndani yako ni fellowship. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakusaidia kuwa na fellowship, kuwa na ushirika naye, kuwa na wakati pamoja naye, kuwa na mafunzo binafsi kati yako na mlezi ambaye ni Roho Mtakatifu kwako wewe uliye sehemu ya mwili wa Kristo. Lakini kitu cha tatu, Roho Mtakatifu anapoachilia nguvu zake zinakuja kubadilisha jambo. Lakini Roho Mtakatifu anaposhusha uwepo wake anagusa mioyo. Kwa hiyo ukishushiwa nguvu za Roho Mtakatifu ni kwa sababu amekuja kubadilisha jambo. Labda ulikuwa unaumwa na sasa anataka upone. Labda ulikuwa una udhaifu ama ulikuwa na hofu, sasa analeta ujasiri ama analeta nguvu. Lakini uwepo wake, uwepo wa Roho Mtakatifu upo kwa ajili ya kusababisha badiliko katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haimaanishi nguvu haziwezi kubadilisha moyo, zinaweza, lakini kwa kiasi chake, si kama uwepo wake. Jambo lingine ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, he helps you to do, yani anakuja kukusaidia kufanya. Lakini uwepo wake unapokuja juu yako unakugeuza, unakuwa kitu kingine. Kwa hiyo uwepo unakuja so that you can become, lakini power inakuja so that you can do. Maana yake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusaidia kufanya. Akija juu yako kama uwepo wa Mungu anakusaidia kuwa, unakuwa kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya mafundisho zaidi juu ya Roho Mtakatifu na mambo mengine mengi kumuhusu Mungu. Endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Yadah Global Ministry. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Shalom.